What happened?
Tulikuwa shule, Depa alininyang'anya shati yangu.
Nani?
Depa. Hatuongeleshani na yeye vizuri. Akachukua shati yangu ya shule. Akasema hiyo si yenye maandiko lebo ya shule. Alafu kitu ingine,
Uliandika nini kwa shati yako?
Mami alinibaia ilikuwa plain, akasema nikikuja hii term, yeye tulikuwa tunakuja 1 week. Akaniambia ndiye atachukua iandikwe jina ya shule.
So deputy principal alichukua. Akasema hiyo sio maandishi ya shule. Akaenda nayo. Ukiwa umeivaa.
Aliniambia niende nitoe nimpelekee.
Ukampelekea. Usiposhare na mama, sasa mama atajuaje? Ndio anasikia habari sahi. Au kumwambia? Hebu angalia vile anakuangalia hata yeye kwa runinga. Ndiye anapata habari sahi, kwa ndio sababu haukuwa anaongea na yeye. Sasa hiyo kitu kidogo nafanya mama anakuwa na pressure bure. Ukirudi shule utarudi na shati mpya. Nenda usome na umalize na upite mtihani kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe na dada yako nimewabariki. Nendeni mpite. Usijali, usijali. Naona hiyo roho iko ndani ya huyu. Akai kama dada yake. Kwani watu wa switch mnakaanga namna gani nyinyi? Nikitoka nimekwambia utoe ama mimi naongea nao watu? Ama switch ndio amekorogeka huko ndani. Ta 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 anaenda wapi? Nitatoa ile main camera nione mali ataendea basi. Nende nimpite mtihani. Ni sawa? Ni sawa?
Yes.
Uko form? Grade 6. Na huyu?
Form 3.
Nyote mwende mpite mtihani kwa jina la Yesu. Una